Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Itwa hapa tonge mdomoni, almanusura andike bao Simba kilenga lango kwa mara ya pili.
Kama matokeo
Mkude ingia tena ndani, John Raphael Bocco, Bocco kwenda nje. Ni mchezaji ambaye amezifunga mara nyingi Simba na Yanga wakati akiwa Azam, na sasa anaangalia kama anaweza kupata bao mbele ya Yanga akiwa Simba.
akiwa na Azam FC jaribu kuwatikisa na walikubali, lakini shuti lake la mwisho linaenda kumbabatiza Abdalla Shaibu Ninja. Kabla ya hili, kilichokuwa nyuma yake ndio ambacho unaweza kusema lilikuwa unaweza kuhesabu. Alienda juu wakazuia, ikaja tena kwenye maeneo yake, kampita Kabwili, lakini Abdalla Shaibu akafanya kazi yake.
Kona imekwenda nje ikitoka kwenye miguu ya John Raphael Bocco. Kishapiga kona nne Simba, na purukushani ni za kutosha. Mchezo yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi Terminator Meddie Kagere, we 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 we, wacha hiyo, wacha hiyo.
Oh, mama Tetema,
Meddie Kagere anatetema, Meddie Kagere anatetema, sio mimi. Dakika 14 kumaliza shughuli katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wakiwa na nguvu ya hali ya juu kwenye mechi mbili zote za kufuzu michuano ile ya AFCON. Mobanka kwa chini, Paul Godfrey, Faisal Salum kwenye njia ya Heritier Makambo, Faisal autenga njia ya Mrisho Khalfan Ngassa kwenda nje. Paul Godfrey bado yuko chini na Ninja
kuna kitu kinaendelea kati ya Emmanuel Okwi na Paul Godfrey. Hakuna, ukiangalia vizuri ni kama
Paul Bocco pasi yake inakataa mbele ya Papi Kabamba Shishimbi, Mrisho Anko Khalfan Ngassa Mrisho penyeza pasi nzuri, Mobanka wanajaribu kuangalia nao kama wanaweza kupata namna ya kufungua njia. Mateo anajaribu mpira ule, Heritier Makambo taratibu kwa mbwembwe anatetema.
akiamwaga maneno yale. Ndio hii wanaita kwenye mpira kwamba utumwa. Lakini anachokifanya mwamuzi alikuwa anatakiwa kumpa kadi ya manjano. Tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba anapoteza muda kwa wakati huo. Faisal naye akaja akamsukuma akaanguka tena, lakini ameshapata kadi yake ya manjano.
Kadi ya njano Meddie Kagere.
80 yards there, Salah. And he scored at Anfield yet again. It's his third Liverpool goal. Firmino did well to keep it. A little bit of space for Joe Gomez here. He thought about a shot. Decides to go to Salah. Ball just behind Gini Wijnaldum. It was a good challenge by Banega. One back by Salah. Deflection on the shot. And Liverpool score again. They've come from behind here. And MO.SALAH, with the help of a huge deflection, has put Liverpool in front.
Sevilla players looking for a free kick, never got it. That's just the looking for a free kick for me, it wasn't. Salah wins it back. Comes off Kia and into the back of the net. Don't think there's much in this, me. Wins the ball back. Gets a lucky deflection, but it's in the back of the net. As he hits it, defending, not much chance. Just comes off the sole of his foot in the end and into the net.
Emre Can. Forward looking for the run of Salah. It's a really good run by Salah. And Salah shot! Liverpool are level almost immediately. And MO.SALAH, who just loves playing at Anfield, has scored here again.
Great run again from
Anaondoka sasa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi ni mwekundu tena, maridadi sana, defense line.
Kama nilivyokuambia Mpenja hapo awali, hii namna ya kucheza hiyo na kutengeneza offside trick kwa upande wa Ruvu Shooting, sikuitazamia kama inaweza ikawapa matokeo kwa namna ambavyo nilisema mara kwa mara, wamekuwa wajanja sana, hasa hususan ushambuliaji wa Simba ni washambuliaji wenye uzoefu mkubwa, na mara zote hiki ndicho alichokuwa nakihitaji Simba. Emmanuel Arnold Okwi naweza kusema ni complete player.
Emmanuel Okwi. Okwi! Back of the net! This is Emmanuel hatari na Hayamana 2-2.
Nafikiri katika hali ya kawaida Emmanuel Okwi katika maeneo kama yale ni mtu hatari kama ulivyokuwa unavyomdhani mnyama Simba akiwa katika mawindo. Na kile anachokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanywa kwa striker. Mara nyingi mara zote Ruvu Shooting katika mchezo wa leo wamekuwa na defense mbovu mbovu mbovu, unaweza kudiriki kusema hivyo. Oh, Yanga Afrika.
Emmanuel Okwi tena. Emmanuel Okwi again! Hat-trick! Hat-trick! Kwanza ya Simba, hat-trick!
Unaweza kusema salale salale kwa Ruvu Shooting. Maskini ya Mungu we. Emmanuel Okwi anafanya yake katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Imemchukua dakika 35 kwenda 36 na kuhesabu magoli matatu kupata uongozi wa klabu ya Simba. Simba 3.
Vizuri Saidi Ndemla. Ndemla anaimimina ndani kule Okwi! Wana mlima mkubwa mithili ya Kilimanjaro kupanda katika mchezo huu. Maridadi sana ile.
Kabisa. Utaweza kuangalia Saidi Ndemla namna ambavyo alimtafuta Emmanuel Okwi.
Zimbwe Junior anampenyezea John Bocco ile, anamwekea MK14. Huyu ni Simba wa namna gani? Simba wa wapi huyu? Anakula miwa, anakula kila kitu, analamba sukari. Nguvu ya mamba kumai MK14. Hata korosho baba. Ile kampeni ya kutafuna korosho ambazo wamesema huwa hazina kiporo imeshaanza hapa. Terminator mwamba kweli kweli, alicheza makosa ya Zimbwe Junior, akapenyeza pasi nzuri ya Ramadhani Karim kupitia mguu wa kushoto, akatandika mkwaju kweli kweli. Terminator, shuti lenye voti 600,000, kilomita 120 kwa saa, maridadi sana. Korosho zinaliwa hapa. Terminator kipa kaangalia vipi, akaambia tulia. Huyu akatambaa, anatambaa ya kwanza, ya pili. Zana Omar Coulibaly anamwambia kaka, twende tu tutambae mpaka tufike Kariakoo Msimbazi. Raso Edward Nyoni, Jonas Haruna Niyonzima, Chama anamwekea katika nafasi MK14 14 14 14 14 Mamba, yes yes yes, anaziba jicho kama kawaida. Bao la 22 la msimu. What a striker! Huyu ni nani? Huyu ni mwamba kweli kweli, Mnyarwanda.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.